Wakenya wameonywa vikali dhidi ya kuchoma moto misitu na maeneo mengine ya kiasili hasa wakati wa kiangazi. Waziri wa Mazingira na Misitu Soipan Tuya ameonya kuwa watakaopatikana wataadhibiwa vikali. Onyo hilo likija siku chache tu baada ya maafisa wawili wa shirika la kitaifa la wanyamapori KWS kufariki walipokuwa wakijaribu kuzima moto uliokuwa ukiteketeza msitu ya Aberdare mwishoni mwa mwezi Februari.
We are engaging already with the various players, the DCI, the ODPP, the judiciary, is to again relook at our environmental crimes. How deterrent are they? Because when we see the wanton destruction of our forests and various ecosystems, including the wetlands, we need to look at the deterrent effect. On the other hand, we do the sensitization of Kenyans to know that destroying our environment is a life and death. But at the same time, make sure that our enforcement is watertight.